ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa shuria siyamu yaumi Ashura, na imewekwa sheria kufunga siku ya 10 katika huu mwezi wa Muharram, shukran lillah. Hii ni kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala najati Musa alayhi salam, juu ya kuokoka Musa juu yake amani, min kaidi Firauna, kutokamana na vitimbi vya Firaun, kutokamana na jeuri ya Firaun. Wa kana ismuhu alhaqiqi, na lilikuwa jina la Firauni la kweli kabisa Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Hili ndilo lilikuwa jina la Firauni wakati wa Musa. Kwa nini haitwi kwa jina lake Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan? Ni kwa sababu kila mtawala ambaye anayetawala mji wa Masri anaitwa Firauni, ambapo kwa lugha ya Kiswahili watu wanamuita Farao. Ni kama mfano wa mji wa Ethiopia, mji ambao kwamba ni wa Habash. Yoyote ambaye anayetawala mji ule wa Ethiopia anaitwa An-Najashiyu. Haina maana ya kuitwa An-Najashiyu ndiyo jina lake sahihi, hapana, bali mtawala aliyekuwepo wakati maswahaba ridwanullahi alaihim wanateswa na wasiokuwa Waislamu, wanateswa na washirikina wa Makka, Mtume akaweza kuwaambia masahaba waitoke Makka waende Ethiopia, waende nchi ya Habash, kwamba kuna mfalme haudhi watu, hadhulumu watu, hasumbui watu, nendeni mtakwenda kupata amani. Huo ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtawala wa Ethiopia wakati huo alikuwa anaitwa Ashamatu ibnu Abjar. Hili ndio lilikuwa jina lake, lakini kwa sababu ni mtawala wa Ethiopia ndio walikuwa wakimuita An-Najashi. Na vile vile katika mji wa Masri, yoyote ambaye anayetawala kwenye mji ule anaitwa Farao. Sasa wakati huo Farao aliyokuwepo ambaye ameshika mamlaka akiongoza nchi ya Masri alikuwa anaitwa Al-Walidu ibn Mus'ab ibn Rayyan. Hakadha jaa fi tafsiri Ibn Kathir. Hivi ndivyo ilivyokuja katika tafsiri ya Ibn Kathir. Lakad kana Firaun, hakika alikuwa Firauni huyu, yani Al-Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan, yastad'ifu bani Israila, akiwafanya wanyonge, bimaana akiwadhalilisha kizazi cha Bani Israil, wayukatilu abnaahum, na anawaua watoto wa kiume wa Bani Israil, wayastahyi nisaahum, na anawaacha watoto wa kike wa Bani Israil. Kwa nini alikuwa anafanya hivi Farao huyu au Firauni huyu? Ni kwa sababu alikuwa anafahamu yupo mtume ambaye atakuja, na mtume huyu atatoka kwenye Bani Israil. Ili mtume huyu asiweze kuongoza, asiweze kupewa utume, basi lazima auwe kila mtoto wa kiume ambaye anayezaliwa kutoka kwenye Bani Israil. Hizi ndio zilokuwa fikra finyu, kwa sababu anajua wazi hakuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kuwa mtume. Ila yaumil qiyama, kitasimama kiyama, hakuna mtume ambaye atakuwa ni mwanamke. Ndiyo maana ikawa anawaacha watoto wao wa kike na anaweza kuwaua watoto wao wa kiume. Anapanga mambo yake, lakini akumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anapanga mambo yake. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wameamua kuvipanga vitimbi vyao, jeuri zao, lakini na Mwenyezi Mungu naye anavipanga vitimbi vyake. Na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko vitimbi vya mwanadamu na kiumbe chengine chochote. Wayukatilu abnaahum wayastahyi nisaahum, anawaua watoto wa kiume wa Bani Israil na anawaacha watoto wa kike wa Bani Israil. Walakinna mashi'ata Allahi, Na lakini matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala nafidhatun, lazima yapitishwe na lazima yatimie. Wa qudratuhu qahira, na nguvu zake Allah haziwezekani. Hakuna ambaye ana uwezo wa kumiliki na kuzidi nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fashaa Allahu li Musa alayhi salam, akataka Mwenyezi Mungu kwa Musa juu yake amani, an yanjua min alqatli, asalimike na aokoke kutokamana na mauaji haya ya Firaun. Aksa mawalidi Bani Israil, kinyume na wale watoto wa kiume wanaozaliwa katika Bani Israil, fi tilka sana, katika mwaka huo. Wa an yatarabba fi baiti Firauna, na Allah akataka mtume huyu Musa alayhi salam alelewe, akuwe kupitia nyumba ya Firaun, huyo huyo ambaye ni adui yake, ambaye anayemtarajia atakuja kumpokonya utawala wake. Allah subhanahu wa ta'ala kumuonyesha ya kwamba yeye ameumbwa na Allah Firauni, na Allah anamjua vizuri Firauni kuliko mtu mwingine yoyote. Allah alitaka Musa aweze kulelewa katika kasri ya Firauni. Tahrusuhu inayatullah, ikiwa anahifadhiwa na kuchungwa na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta kabura wa balagha ashuddahu, mpaka Musa akakuwa na akaweza kufikia umri wa kubaleghe. Wabaathahu Allahu birisalatihi ila Firaun, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Musa kwa ujumbe wake kuelekea kwa Firaun. Wa atahu min alayat, na Allah akampa Musa alayhi salam kutokamana na alama mbalimbali, ma yadullu ala sidqihi, alama ambazo zitatoa muongozo na dalili juu ya ukweli wa utume wa Musa alayhi salam. Walakinna Firauna, na lakini Firauni huyu, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fakadhaba wa asa, aliamua kuikadhibisha ile risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaamua kumpinga Musa alayhi salam, hakumkubali kama mtume wa Allah jalla fi'ula. Thumma adbara yas'a, kisha Firaun akaamua kurudi nyuma katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaamua kutengeneza mbinu na njia za kuweza kupambana na Musa alayhi salam. Fahashara fanada, Firauni alichokifanya aliwakusanya watu wake, kisha akaanza kunadi na kuita. Faqala, akasema Firaun, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mlezi wa juu. Huyu ndio Firaun ambaye kiwango chake cha kumkufuru Allah jalla fi'ula imefikia mahala anadai ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye yupo juu, Mungu kwa wale ambao kwamba wenye kuabudu. Hii ni Suratu Naziat kuanzia aya nambari 21 mpaka nambari 24. Walamma ghalabahu Musa bilhujaji walbayinat, na pindi Musa alipomshinda Firaun kwa hoja mbalimbali na mambo ya waziwazi ya kudhihirisha kwamba yeye ni mtume wa Allah jalla fi'ula, jamaa Firaunu saharatahu, Firauni aliamua kuwakusanya wachawi wake, maana wakati huo ulikuwa ni wakati wa uchawi mwingi sana. Kwa hiyo Firauni ambacho alikuwa anakitegemea zaidi, aliamua kuwakusanya wale wachawi wake ambao wanamfanyia kazi Firauni, min jamii mamlakatihi, kutoka kwenye mamlaka yake yote, nchi yake yote, akatafuta wale mabingwa, wale magwiji ambao wapo katika upande wa ushirikina. Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kutupa habari ya Firaun jinsi alivyofanya kuwakusanya wale wachawi wake. Fajumia saharatu limiqati yaumin ma'lum, wakakusanywa wale wachawi, wakajumuishwa wale wachawi kwa siku ambayo kwamba iliyokuwa maalum. Waqila linnas, na wakaambiwa watu wale waliokusanywa na Firaun, hal antum mujtami'un, je, mtakusanyika siku hiyo? Maana yake tupambane na Musa ambaye kwamba amekuja anadai yeye ni mtume, mtakuwepo siku hiyo? La'allana nattabi'u saharata, Huenda tukawafuata hawa wachawi, ama huenda tukawaamini hawa wachawi, inkanu humul ghalibin, ikiwa wachawi hawa watakuwa ni washindi, au ikiwa wachawi hawa watakuwa ni wenye kushinda. Hii ni ahadi ambayo Firaun al-mal'un al-Walid anaahidi ya kwamba anakusanya watu katika siku maalum, siku ambayo yuko tayari kupambana na Musa alayhi salam, kwamba yeye amekuja na alama zake za kudhihirisha ya kwamba yeye ni mtume wa Allah, bali na yeye atakuja na wachawi wake ambao ni magwiji, ambao wawe tayari kupambana na Musa alayhi salam. Lengo lake ni nini? Ni kumkomoa na kumdhihirisha ya kwamba Musa sio mtume wa Allah. Kaangalie Suratu Shuara kuanzia aya nambari 38 mpaka 40. Fa'aradu ma indahum min as-sihr, wakaleta wachawi wa Firauni walichokuwa nacho kutokamana na uchawi wao. Wakaleta mizigo yao, wakaleta vifaa vyao, lengo wapambane na Musa alayhi salam. Waarada Musa ma indahu min alayati walbayinat, na vile vile Musa alayhi salam akaweza kuleta kutokamana na zile alama zake na mambo yatakayoweka wazi kulingana na utume wake. Fantasara alaihim bilhaq, Musa akaweza kuwashinda wachawi wa Firauni kwa haki. Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faghulibu hunalika wanqalabu saghirin, wakashindwa wakati huo wachawi wa Firaun na wakageuka kuwa ni wadogo. Unaonaje ya kwamba unapotoka ukiwa una shime na hamu na nguvu ya kwamba unakwenda kupambana na mtu, na ikiwa unajinaki na ikiwa moja kwa moja ya kwamba una imani unakwenda kumshinda, matokeo yake ukifika pale unakwenda kupigwa na yule mtu ambaye ulihisi unakwenda kumpiga. Nini ambacho kwamba kinachotokea wakati huo? Kinachotokea wakati huo, baada ya kudhalilishwa, baada ya kupigwa na yule ambaye uliokuwa na imani kwake yeye unakwenda kumpiga, unageuka kuwa mdogo kama mfano wa Piriton vile. Sasa Firauni na jeshi lake la washirikina la wachawi wakaweza kushindwa na Musa alayhi salam. Allah anatufahamisha ya kwamba wanqalabu saghirin, wakageuka wakiwa ni wadogo kabisa. Wa ulqiya saharatu sajidin, wakapomoka wachawi hali ya kuwa wanasujudu. Yani moja kwa moja wakateremka kwenye ardhi ya Allah, wakaamua kusujudu wachawi wale, wakisema nini? Qalu amanna birabbil alamin, wakasema tumeamini Mola mlezi wa viumbe vyote, Rabbi Musa wa Harun, Mola mlezi wa Musa na Harun. Hivi ndivyo walivyokuwa wachawi hawa wakati wa Firaun. Kaangalie Suratul A'raf kuanzia aya 119 mpaka 122. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falamma ghuliba Firaun, na pindi aliposhindwa Firauni na Musa alayhi salam, qatala saharata, aliamua kuwaua wale wachawi, alladhina amanu billahi, ambao kwamba waliamua kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa unapokwenda na watu mahala, ukihisi ya kwamba ndiyo msaada mkubwa kwako katika kulishinda jeshi fulani, katika kuwashinda watu fulani, kinachogeuka huwa ni kulaumiana nyinyi kwa nyinyi, na hatimaye kitakachotokea ni mapigano, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Firauni alipoona ya kwamba ameshindwa pamoja na jeshi lake la kishirikina, aliamua kuwageukia wale wachawi ambao walioamua kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushindwa na Musa, akaamua kuwaua wachawi wote wale. Fa auha Allahu ila Musa, hapo Mwenyezi Mungu akapeleka wahi kwa Musa, an yakhruja bilmu'minin, atoke na waumini wale ambao waliomwamini Musa alayhi salam, firaran min hadha at-taghiyati al-anid, ikiwa wanamkimbia Huyu ambaye kwamba aliyemkufuru Allah na kupita mipaka ya Allah mwenye inadi. Fantaha Musa biman ma'ahu min almu'minina ila albahr. Kilichotokea sasa, wakafika watu wa Musa na Musa ambao walomwamini Musa mpaka kwenye ukingo wa bahari. Wakati wanamkimbia Firaun walifikia kwenye ukingo wa bahari sasa. Fastanfara Firaunu junudahu, na hapo naye Firauni akalikusanya jeshi lake, wa qaumahu, na watu wake, wa kharaja fi ithrihim biquwwatihi, akatoka katika kuwafuata Musa na watu wake akiwa na nguvu kabisa Firauni. Yuridu qatlahum, lengo anataka kuwaua watu wa Musa na Musa. Walahika bihim Firaunu wa junudu, na akakutana nao Firauni na jeshi lake. Wa hunaka, na wakati huo, tazayada khawfa almu'minin, ilizidi ile hofu ya waumini sasa. Albahru amamahum, bahari ipo mbele yao, wal aduwu min khalfihim, na maadui wako nyuma yao ambaye ni Firauni na jeshi lake. Hebu hivyo viatu vivae wewe ndugu yangu katika imani. Tuchukue mfano tu wa majambazi. Majambazi wale wawe kama mfano 10, na wote wana silaha, wanakufukuza. Baada ya kukufukuza na kujitahidi kwako kote, unafika mbele unakuta kuna bahari au kuna mto, na bahari ile ama mto ule ni kina, ni bahari ambayo kwamba ni kubwa, ina maana ukiingia umepoteza maisha. Kitu gani ambacho kwamba kitatokea kwako wewe? Sasa ndiyo Musa alayhi salam akiwa na watu wake, moja kwa moja mbio zao zimeishia ukingoni mwa bahari. Wakiangalia mbele kuna bahari, wakiangalia nyuma kuna Firauni na jeshi lake. Nini kinatokea wakati huo? Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, falamma taraa aljamaani, na pindi yalipoonana majeshi mawili, maana ya jeshi la Firauni na jeshi la Musa alayhi salam. Qala ashabu Musa, walisema watu wa Musa, inna lamudrakun. Musa, tushakamatwa sisi, hatuna bao tena sisi, tushapatwa hapa. Hii ni Suratu Shuara aya nambari 61. Walakinna Musa, na lakini Musa aiqana bil intisar, alikuwa na yaqini na imani ya kwamba atapata ushindi. Warafadha al-inhizama, na akakataa kabisa kwamba atashindwa na Firauni. Falakad nadhara ila al-amr, hakika aliliangalia jambo hili bimandharin akhar, kwa mtazamo ambao ni mwingine kabisa. Fala yumkinu an yuhzama, hawezi kushindwa Musa alayhi salam. Man wa'adahu Allahu bin nasri, yule ambaye aliahidiwa na Allah ya kwamba atapata ushindi. Innahu tawakkulu ala Allah, hii ndiyo maana ya kumtegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya kujiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wathiqatun fi nasrihi, na kuwa na imani ya kwamba utapata ushindi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaangalia ni jinsi gani Musa aliweza kuwajibu watu wake baada ya kuambiwa na watu wake, hakika yetu sisi Musa tunashikwa, bimaana hatuna ujanja mwingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tuangalie jawabu la Musa alayhi salam pindi watu wake walipochanganyikiwa, pindi watu wake walipokuwa wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Bahari ipo mbele, maadui wapo nyuma. Musa alayhi salam jawabu lake ni hili. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Qala, Musa alisema, kalla, haiwezekani. Inna ma'iya rabbi sayahdin, Hakika yangu mimi nipo na Mola wangu mlezi ataniongoza, lazima atanipa njia kuhusiana na tatizo ambalo lipo mbele yetu. Kaangalia Suratu Shuara aya nambari 62. Falamma adhhara tawakkula ala Allahi, pindi alipodhihirisha Musa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wathiqata binasrillah, na kuwa na imani kwamba Allah atamnusuru Musa alayhi salam, ma khadhalahu Allah, Mwenyezi Mungu hakumdhalilisha mtume wake Musa. Fa amarahu, akamuamrisha mtume wake an yadriba biasahu, apige kwa kutumia fimbo yake, albahara, aipige ile bahari. Fadharabahu Musa alayhi salam, hapo akapiga bahari ile kwa kutumia fimbo yake. Famfataha turuqan yabisatan, zikafunguka njia kwenye bahari ile zikiwa zimekauka, kama mfano ni njia za miaka 50 iliyopita. Hadha huwa Allah, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio kwamba miujiza hii inawatokea mitume peke yake, na sio kwamba misaada hii ya Allah anawapa mitume na manabii peke yake. Hapana, hata sisi watu wema tunapokuwa tupo kwenye dhiki na tabu, inapokuwa tumekabika mahala, unashindwa upenyo wa kutokea, kuna dua ambayo nzuri sana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha wafuasi wake. Lau utayasema maneno hayo, Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, hawezi kukhalifu kabisa ahadi yake. Allah atakupa nusra, Allah atakuokoa, Allah atakuhifadhi. Nikitoka kidogo kwenye mada yangu, kuna kisa ambacho kilitokea, sitaki kutaja ni nchi gani. Kisa hicho kinamuhusu binti mmoja, binti ambaye alikuwa anasoma jamia, anasoma chuo kikuu cha Kiislamu. Kawaida yake binti yule kila anapotoka masomoni, ima ni baba yake au kaka yake ndio wanaokuja kumfuata na kumchukua binti yule kumpeleka nyumbani. Siku hiyo binti kama kawaida yake akatoka, kipindi cha masomo yamekoma au yamemalizika kwa siku hiyo, akiwa yupo nje ya geti kuu au lile kubwa, anawasubiri familia yake waje kumchukua binti kama yule. Kukanyesha mvua ambayo ni nzito sana. Binti ikawa amejificha sehemu, amejibana sehemu kusubiria ile mvua iweze kukatika. Mara punde si punde likatokea gari fulani ambalo gari lenyewe lilikuwa na watu watatu, dereva na wawili nyuma. Vijana wale wakamwambia yule binti, kulingana na uzito wa mvua hii, tunaomba tukusaidie, tukuchukue, tukupeleke kwenye familia yako, tukupeleke kwenu. Binti yule alikataa moja kwa moja. Watu hawafahamu, watu hawajui wametokea wapi. Vipi mtu anaweza kukubali tena mtoto wa kike achukuliwe na vijana watatu asiowajua? Binti akakataa. Alipokataa, vijana wawili wakashuka, wakambeba kwa nguvu, wakamtia ndani ya gari na wakapotea naye. Wakaenda naye mpaka kwenye jangwa Sahara, jangwa ambalo halina nyumba, jangwa ambalo halina mti, jangwa ambalo haliishi watu wala wanyama hakuna. Wakaenda mpaka mahala hapo, na ulikuwa wakati huo ni wakati wa magharibi. Binti yule akiwa amefungwa na vijana wale watatu, aliamua kuomba msaada kwao. Akawaambia, mimi nimefunga. Alikuwa akifunga saumu za sunna. Naomba munisaidie maji ya kunywa angalau niweze kufungua. Vijana wale wakamwambia, sisi hatutembei na maji ya kunywa, sisi tunatembea na pombe. Kama uko tayari tukupe pombe uweze kufungua. Binti akawaambia, sawa, siwezi kunywa pombe, basi naomba muda fulani angalau ni swali, kwa sababu kipindi cha swala ya magharibi kimeingia.
Binti kuna maneno mazito ambayo kwamba aliyosema. Maneno aliyoyasema binti yule, alisema Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze kwa watu hawa kwa unachotaka. Yani binti anamuomba msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hana nguvu, Allah una uwezo wa kuwatosheleza na kuwadhibiti hao, wadhibiti kwa kile ambacho unachokihitaji Allah. Mara wale vijana wakamchukua yule binti wakamtia ndani ya buti la gari, wakiwa wamemfunga mikono pamoja na miguu. Wakitahamaki wanaona gari linakuja limepiga taa full, linakuja spidi ya ajabu, linaelekea lile gari lao ambalo liko jangwani pale. Wakija wakitahamaki, lile gari likazunguka mara tatu pale. Mara ya tatu wakateremka wale watu. Alikuwepo mzee mmoja na kijana mmoja. Moja kwa moja wakauliza vijana wale watatu, yule binti yuko wapi? Wakasema sisi hatujabeba binti, fungua buti ya gari. Wakakataa kufungua buti ya gari, wakala kichapo. Walipokula kichapo kwa kupitia watu wawili wale, wakaamua kufungua buti ya gari. Akitolewa binti amefungwa mikono, amefungwa na miguu. Wakamchukua wakamtia ndani ya gari, wale watu wawili wakaenda na binti. Binti akiwaangalia watu waliombeba ni baba yake na kaka yake. Sasa swali liko hapa, walijuaje kwamba binti yuko pale? Moja kwa moja wakaenda naye mpaka nyumbani kwao. Walipofika kule, wakafika mlangoni pale, wakamwambia binti, mama yako ana wasiwasi sana, fanya haraka uende ukakutane na mamako. Binti akashuka mbio akaenda kwa mama yake. Kama mnavyojua mtoto wa kike alipokwenda akaanguka kwenye mapaja ya mama yake, akiwa ana hofu, akiwa ana hema sana. Mama anamuuliza binti yake, ulikuwa wapi wewe? Binti akamwambia mama yake, baba yangu na kakaangu wanajua kila kitu, kwani wao ndio waliokuja kunichukua mahala nilipokuwepo. Mama akashangaa, akamuuliza, we binti, baba yako na kakako, wakati baba yako hajatoka ndani ya nyumba na kaka yako ni mgonjwa amelala, kina nani hawa ambao kwamba waliokuleta wewe? Binti akakumbuka, ala, ni ule msaada aliouomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inahitaji yakini. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, mumuombe Allah mkiwa na yakini, Allah atawajibu. Lakini kumjaribu Allah haitakiwi kabisa. Sasa ndiyo Musa alayhi salam anawaambia watu wake baada ya kukata tamaa, jeshi liko nyuma ya Firaun na vile vile mbele kuna bahari. Akawaambia, inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika nipo na Mola wangu mlezi atanionyesha njia. Wapenzi katika imani, tunaona hapa ya kwamba baada ya Musa alayhi salam kuipiga ile bahari kwa kutumia fimbo yake, famfataha turuqan yabisa, zikafunguka njia ambazo zilizokauka. Fasara Musa wa qaumuhu, Musa akaenda yeye na watu wake, la yakhafu daraka, ikiwa haogopi kushikwa na mtu yoyote, wala yakhsha, wala akiwa hana hofu Musa alayhi salam. Wadakhala Firaunu wa junuduhu, Firauni naye akaingia pamoja na jeshi lake, fi ithrihim, katika kuwafuata watu wa Musa na Musa, bidhannihim, wakiwa na dhana au wakidhania watu wa nani? Firauni, anna turuqa, hakika ya zile njia, allati infatahat fil bahri, ambazo zimefunguka kwenye bahari, liljamii, ni njia za watu wote. Kama wale wamepita, basi na sisi tutapita tu. Falamma takamala qaumu Musa kharijin, walipokamilika watu wa Musa katika kutoka kwenye ile bahari, au min albahri, watakamala qaumu Firauna, na likakamilika jeshi la Firauni, dakhilina fihi, wakiwa wameingia ndani ya bahari ile. Amara Allahu albahra, hapo Mwenyezi Mungu aliamrisha bahari, fantabaka alaihim, Ikawafunika watu wa Firauni. Wa aghraqahum ajma'in, wakaangamia watu wote wa Firauni na Firaun. Fantasara alhaqa ala albatil, hapo ikaweza kushinda haki juu ya batil. Huyo ndiye ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomtegemea Allah jalla fi ula, msaada wake utauona. Lakini ukitegemea vitu vingine, Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha wewe na hivyo vitu vyako unavyovitegemea. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laqad hasala hadha alhadath, hakika lilitokea tukio hili alazim ambalo ni tukufu, fil yaumi alashiri, katika siku ya 10 min shahri llahi almuharram, kutokamana na huu mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram. Hili tukio la Musa alayhi salam kuokolewa na Allah kutokamana na vitimbi vya Firaun lilitokea mwezi huu wa kwanza huu ambao ni wa Muharram, leo tukiwa ni tarehe 2 katika tarehe 10. Fahuwa yaumun lahu fadilatun adhima, hiyo ni siku ambayo ina ubora na fadhila kubwa sana. Swamahu Musa alayhi salam. Musa baada ya kuokoka mahala hapo aliamua kuifunga Musa alayhi salam shukran lillah, lengo lake anarudisha shukurani kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.